Huku jamii yapewa tahadhari athari kung'atwa na nyoka. Hivi jamii inabidi kupewa tahadhari tena wakati nyoka yenyewe kila mtu mena, hata zile weaves zile usiku umetoka kijijini, zile weaves, alafu mtu amerusha weaves zake pale.
Wapi huko?
Alafu unasimama hivi unaangalia, we kumbe ni nywele. Kuelekea siku ya uhamasishaji wa kupunguza ajali za kuumwa na nyoka duniani, World Snakebite Awareness, mkufunzi kutoka chuo cha uhifadhi wa wanyamapori cha Afrika Mweka, Tito Lanoi ametoa wito kwa jamii kuwa makini na nyoka wenye hatari zaidi na kuchukua tahadhari ili wasing'atwe. Eti awali wanajulikana kama
Wametaja
nyoka aina stiletto,
Stiletto.
Atractaspis bibreni, hiyo ni mdogo mwenye sumu kali sana na mara nyingi hupatikana katika miezi ya joto Afrika Mashariki na Kusini. Alikuwa ameongea na gazeti hili hapa, si ndio? Lazima ujue nyoka ni wa aina gani, au sio?
Mimi sema vyote ila nilikuwa sijui ukali au uhatari wa BlackMamba. Yo, ambao ndo kwa Kiswahili koboko. Ai, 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 ai.
Black Mamba ana kisirani.
Yeah.
Yule Black Mamba anakuambia yeye yuko njiani, anakung'ata wakati yuko njiani.
Anaenda zake kwenye mishemishe zake, anagonga kila kitu. Anagonga anaenda, anagonga, alafu anapaa. Ai, ai, ai,
Anaenda speed kali sana na wanaitwa Black Mamba si kwa sababu ya ngozi yake ya nje, ni mdomo wake kwa ndani pale. Mdomo wake mweusi.
Wauliza watu wa Tabora watakueleza zaidi.
Alafu mimi kinachonifurahisha watu ambao wanajua nyoka, ng'ombe, jamani, kama macho yake ni kama mviringo hivi, sio rahisi kuwa na sumu, sawa?
Mviringo.
Sasa wewe utakuwa hapo unaangalia hivi, haya macho ni mviringo au ni kama amekonyeza. Macho round.
Nani nyoka Ana macho round. Nyoka si macho yake yako yamevutika hivi kidogo.
Wako tofauti tofauti sasa. Ile wengine hawaendi kwenye hiyo formula. Mimi nakwambia inakuwa ni ngumu. Eti simba ukitaka wewe asungate pale wewe mvuta masharubu. Ukiona simba anakuja kukuvamia hivi, ingie mdomo afu ng'ate ule ulimi wake ushike hivi afu vuta. Anasepa.
Huo mkono utauingizaje humo mdomoni mwake?
Hivi.
Si anakuwa ameufungua wakati ambao anakuja kukung'ata.
Wakati ufanya
Wewe ukiona hiyo hawa wewe utaweza kupata hiyo nguvu ya kuingiza
Ndio ushauri unaotoa sasa watu ambao ni wanyama pori.
Oh.
Efa kwambia usikimbie.
Sasa nitakuwa nishakufa kabla hata hajanifikia. Ai.
Unasikia kwa pale usikie Yusufu.
Oya, maliza.